Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa sababu jana na juzi tumekuona huko inaitwa World Stage. Mimi nimekuwa na lot of pride kama Mkenya na kama Mwafrika, kwa sababu Afrika hii iko na viongozi wengi. Wengi ni wazee kuliko wewe, wengi wamekaa kuliko wewe, wengi wako na experience kuliko wewe, lakini wewe ndio ulikuwa pale kwa meza ukiwakilisha mambo ya bara lote ya Afrika. Tumeshukuru. Na wengine watasema vile watasema, lakini kama Wakenya we are proud that it is our head of state that was sitting at that table on behalf of Africa. Asante sana. Na niseme nikimalizia ya kwamba hii Kenya yetu lazima tukue wa kweli. Nchi haiwezi endelezwa na propaganda na uongo na chuki na wivu na matusi. Ukisimama na useme maneno kama vile tulikuwa tunaambiwa juzi, sijui finance bill iko namna hii. Mimi nashukuru sana wabunge wetu. Jana wakiwa pale ndani ya bunge, kina Kitur, kina Cynthia, mkiwa pale ndani, mtu akisimama aseme iko clause ambayo iko kwa finance bill ambayo inaumiza, anaulizwa onyesha hiyo clause. Onyesha. Wengine nilikuwa naona wanaomba Angolo, Googles, wanaomba jirani nisaidie na Googles yako nione kama hiyo clause iko, anapata haiko, anasema Mr. Speaker, I withdraw and apologize. Kwa hivyo hatuwezi endelea na mambo ya uongo. Kama mtu anataka kuwa kiongozi wa nchi anakubaliwa, lakini sisi kama broad based tukisema tuko na affordable housing na wewe unasema ni mbaya, tuonyeshe alternative. Tukisema tuko na SHA na universal health care na wewe unasema ni mbaya, tuonyeshe alternative. Tuonyeshe ni hii njia ndio nitapeleka nchi. Hiyo hivyo ndio Wakenya watasikiza. Lakini hii ya propaganda na matusi na uongo na chuki na kugawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila, hiyo haitawezekana. Hiyo mambo yake iliisha, na ndio hata party leader yetu saa zingine anasema ng'oo, hiyo haitasongesha nchi mbele. Niseme ya mwisho ya kwamba sisi kama jamii ya ODM, nyinyi kama jamii ya hapa Nandi, ya Kericho, ya Baringo, hii Rift Valley yote mlitembea na baba. Kifika 2007, Mheshimiwa Rais, mlitembea pamoja. Na sisi nafasi sasa imefika ya kutembea na wewe. Na mimi nitasema tutachukua hiyo nafasi, tutatembea pamoja, tutafika huko mbele pamoja, tukishikana ndani ya broad based government. Asante sana, Mungu awabariki na Mungu abariki familia na walinde.